Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ayuha al-ahibba, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min al-bid'i wa min an-nar. Ahibba, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake na kwa nguvu zake na kwa mapenzi yake kutuamsha salama. Na hii ni neema miongoni mwa neema ambazo tumepewa na Allah subhanahu wa ta'ala katika siku hii ya leo, ni kule tu wewe kuamshwa uko salama. Hii ni neema kubwa sana kwa mwanadamu, na mwanadamu anatakiwa mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumwamsha salama. Kuna wengi ambao walilala wakiwa salama lakini hawajaamka salama. Wewe kupewa neema hii unatakiwa mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pili, hatuna budi kumshukuru Allah kwa kutujalia kuiswali salatu subhi jamaatan, kuiswali swala ya asubuhi kwa jamaa. Hii nayo pia ni neema miongoni mwa neema ambazo Allah ametuneemesha katika kipindi hichi. Tukaona kwamba tuianze siku yetu kwa ibada, kwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ni neema pia. Kuna wengi ambao wamelala hawajaweza kuamka kwa ajili ya kumwabudu Allah, lakini pia kuna ambao wameshaamka wakakimbilia kwenye majukumu yao, hawajaweza kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na hawakuona umuhimu wa hilo. Sasa kule tu kuamshwa na Allah na ukakimbilia katika ibada, hii ni neema kubwa, na kwa neema hii kwa hakika unatakiwa Muislamu kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kubaki katika kikao cha kheri, kikao cha kusikiliza maneno ya Allah, maneno ya Mtume, maneno ya dini kwa ujumla, jambo ambalo pia huwa ni gumu unapopewa fursa hii ukakaa kwa ajili ya kusikiliza maneno ya dini. Hii ni neema kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Muislamu unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiwa tunaendelea kujifunza kitabu cha Alfiqhu l-Muyassaru fi Dhaw'il Kitabi wa Sunnah, tulikuwa katika babu siyam au kitabu siyam, na katika babu siyam au kitabu siyam tulianza mlango wa 4, ambao mlango wa 4 huu ulikuwa na Vitu kama vitatu. Kulikuwa kuna kulipa masiku ya mwezi wa Ramadhani ambayo mtu alikuwa anadaiwa, lakini vile vile kulikuwa na funga za suna, mustahabatu siyam au asiyamu almustahabbu, funga za suna, na yale ambayo yana ni karaha na masiku ambayo ni karaha kufunga na mengine ni haramu kufunga. Kwa leo tutaanza almas'alatu thalitha, mas'ala ya tatu ambayo ni ma yukrahu wa yahrumu min as-siyami, mambo ambayo ni karaha au masiku ambayo ni karaha kufunga na masiku ambayo ni haramu kuyafunga. Awalan, yukrahu ifradu shahri rajabi bisiyami, ni karaha, inachukiza kuupwekesha mwezi wa Rajabu kwa kuufunga, kwamba mimi nimeamua kufunga mwezi wa Rajabu peke yake. Lianna dhalika min sha'airi aljahiliya, kwa sababu kufanya hivyo ni katika mambo waliokuwa nayo watu wakati wa ujinga, ni katika nembo na alama za wakati wa ujinga. Wao walikuwa wanauadhimisha mwezi huo wa Rajab. Waqad kanu yuadhimuna hadha shahra, na walikuwa wakiuadhimisha mwezi huu. Falau samahu maa ghairihi, na kama mtu ataufunga mwezi wa Rajabu pamoja na mwezi mwingine, lam yukrahu, itakuwa sio karaha. Liannahu la yakunu hinaidhin mukhassisan lahu, kwa sababu hawi ni mwenye kuuhusisha mwezi wa Rajabu kwa bisiyami, kwa kufunga. Lakini kama utaufunga mwezi wa Rajabu peke yake, kwamba nimeamua kuutukuza mwezi wa Rajab, hiyo utakuwa unajifananisha na watu wakati wa ujinga walikuwa wanauadhimisha mwezi wa Rajab. Rawa Ahmad ibn Kharasha ibn al-Hurri qala, amepokea hadithi Ahmad ibn Kharasha ibn al-Hurri anasema, raaitu Umara ibn al-Khattabi yadribu akuffa almutarajjibina, anasema nilimuona Umar ibn al-Khattabi akiipiga mikono ya watu wanaotukuza mwezi wa Rajabu, wanaotukuza mwezi wa Rajabu kwa kuufunga, hata yadauha, anawapiga mpaka waweke mikono yao fi taami, katika chakula, yani wachukue chakula wale, kwamba kuleni. Wayaqulu, na anawaambia kulu, kuleni, fa innama huwa shahrun, hakika si vinginevyo mwezi huu wa Rajab ni mwezi ambao kanat tuadhimuhu aljahiliya, walikuwa wanautukuza watu wakati wa ujinga, na hivi sasa sio wakati wa ujinga, kwa hiyo msiufunge mwezi huu, kuleni. Anawapiga, anawachapa. Kwa hiyo sehemu ya kwanza au sehemu ya kwanza ambayo ni karaha kufunga ni kufunga mwezi wa Rajabu na kuadhimisha kama walivyokuwa wanaadhimisha watu wakati wa ujinga. Thani ya pili, yukrahu ifradu yaumul jumaa, vile vile ni karaha na inachukiza kuipwekesha siku ya Ijumaa bisiyamin, kwa kufunga, kwamba mimi nitakuwa naiadhimisha Ijumaa, naifunga Ijumaa tu. Ni karaha na inachukiza mtu kufanya hivyo. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa kauli yake Mtume aliposema, la tasumu yaumal jumaa, msifunge siku ya Ijumaa, illa antasumu, isipokuwa kama mtafunga yauman qablahu, na siku kabla yake ambayo itakuwa ni siku ya Alhamisi, au yauman ba'dahu, au mkaifunga Ijumaa na siku iliyo baada yake ambayo ni siku ya Jumamosi. Fa in samahu ma ghairihi, ikiwa mtu ataifunga Ijumaa pamoja na siku nyingine, fala ba'sa bidhalika, Hakuna ubaya katika hilo. Lilhadithi almadhi, kwa ushahidi wa hadithi iliyopita. Kwa hiyo ni karaha na inachukiza mtu kuiadhimisha siku ya Ijumaa kwa kuifunga, kwamba mimi nitaifunga siku ya Ijumaa tu basi. Hii haitofaa. Itafaa pale utakapofunga na siku kabla yake ambayo ni Alhamisi, au na siku baada yake ambayo ni siku ya Jumamosi. Thalitha, sehemu ya tatu au funga ya tatu ambayo ni karaha, yukrahu ifradu yaumu sabti, ni karaha na inachukiza kuipwekesha siku ya Jumamosi, kwamba mimi nitakuwa naifunga nitakuwa naipwekesha siku ya Jumamosi bisiyamin, kwa kuifunga. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa kauli yake Mtume aliposema la tasumu yauma sabti, msifunge siku ya Jumamosi, illa fima ifturida alaikum, isipokuwa funga ambayo imefaradhishwa juu yenu. Sheikh anasema wal maqsudu annahyu an ifradihi, makusudio yake ni kukatazwa mtu kuifunga siku ya Jumamosi peke yake, wa takhsisihi bisiyami, na kuihusisha kwa funga, kwamba mimi nitaifunga siku ya Jumamosi kwa ajili ya kuiadhimisha siku ya Jumamosi. Ima mtu anaweza akaona labda siku ya Jumamosi ni siku tukufu, ngoja niifunge siku ya Jumamosi kwa ajili ya kutafuta malipo kutoka kwa Allah. Ni karaha na inachukiza. Amma idha dhumma ila ghairihi, ama endapo ataiunga siku ya Jumamosi na siku nyingine, kwa maana akafunga siku ya Jumamosi pamoja na siku nyingine, fala ba'sa, itakuwa hakuna ubaya. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallama, li ummi almu'minina Juwairia, pale alipomwambia mama wa waumini ambaye ni mke wake anayeitwa Juwairia, waqad dakhala alaiha yawm aljumaa, Mtume sallallahu alayhi wasallama aliingia kwa Juwairia siku ya Ijumaa asubuhi asubuhi, ameingia nyumbani kwake akamkuta wahiya swaima, na yeye akiwa amefunga funga ya suna siku ya Ijumaa, ameamua kuifunga siku ya Ijumaa. Faqala, Mtume akamuuliza Juwairia, asumti amsi, ulifunga jana? Kwa maana ulifunga jana siku ya Alhamisi. Qalat la, Juwairia akasema hapana, Alhamisi sikufunga. Qala, Mtume akamuuliza, turidina antasumi ghadan, unataka kufunga kesho Jumamosi? Qalat la, akamwambia hapana, sina nia ya kufunga kesho Jumamosi. Qala, Mtume akamwambia fa aftiri, fungua. Haifai kufunga siku ya Ijumaa peke yake. Kama jana haukufunga na hauna nia ya kufunga kesho Jumamosi ili kuiunganisha funga yako ya Ijumaa na Jumamosi, basi fungua. Sheikh anasema fadalla qauluhu sallallahu alayhi wasallama, ikafahamisha kauli yake Mtume sallama aliposema turidina antasumi ghadan, unataka kufunga kesho, ala jawazi siyami yaumi sabti. Hadithi hii inatufahamisha ya kwamba inafaa kufunga siku ya Jumamosi maa ghairihi, pamoja na siku nyingine, lakini mtu asiifunge siku ya Jumamosi peke yake kwa hadithi hii. Qala al-Imam at-Tirmidhi, Imam Tirmidhi anasema rahimahullahu ta'ala, aqiba ikhrajihi hadithi an-nahy al-madhi, wakati anaitoa hadithi hii ya makatazo ya kufunga siku ya Jumamosi ambayo imepita hivyo punde, wa maana al-karahiya, na maana ya ukaraha na maana ya kuchukiza, fi hadha, katika hadithi hii, an yakhtassa ar-rajulu, ni mtu kuihusisha Ni mtu kuihusisha yauma sabti, siku ya Jumamosi, bisiyami, kwa kuifunga. Lianna alyahuda yuadhimunahu yauma sabti, lianna alyahuda, kwa sababu Mayahudi yuadhimuna yauma sabti, walikuwa wanaitukuza siku ya Jumamosi. Kwa hiyo na sisi hatutakiwi kuitukuza siku hiyo, tunatakiwa tukitaka kufunga tutaifunga Jumamosi pamoja na siku nyingine. Japo baadhi ya maulama wameidhoofisha hadithi hii, wanasema ni hadithi dhaifu. La tasumu yauma sabti illa fi mafturidha alaikum, kwamba msifunge siku ya Jumamosi isipokuwa funga ya faradhi. Kuna baadhi ya maulama ambao wameidhoofisha hadithi hii, wanasema ni hadithi dhaifu, mudhtaribu, shadh, wameipa sifa nyingi nyingi mbaya. Kwa hiyo wakasema kama siku mtu atakuwa anafunga siku ya Jumamosi, funga yenye sababu, mfano labda siku ya Arafa imeangukia siku ya Jumamosi, unaifunga wala hamna shida. Au siku ya Ashura imeangukia siku ya Jumamosi kama itakavyoangukia hii siku ya Ashura ni kesho, siku ya Jumamosi. Wewe utafunga Ashura, hautoifunga siku ya Jumamosi. Kinachokatazwa ni wewe kuiadhimisha, kwamba naifunga Jumamosi kwa ajili ya kuiadhimisha, lakini kama kuna funga ambayo ina sababu unaruhusiwa kufunga. Kwa hiyo Ashura ni kesho, na ni vizuri watu wakaifunga siku hii, na ina malipo makubwa. Miongoni mwa malipo yake ni mtu anafutiwa madhambi ya mwaka uliopita. Funga ya siku moja ni sababu ya kufutiwa mtu madhambi yake ya mwaka uliopita, lakini madhambi yale madogodogo. Na namna ya kuifunga siku ya Ashura, maulama wameweka daraja kama nne hivi ya kuifunga siku ya Ashura. Daraja ya kwanza, Ibn Uthaymeen anasema annasuma tasi'a wal ashira wal hadi ashara, ni sisi kufunga siku ya 9 na ya 10 na ya 11. Kwa maana mtu anatakiwa aanze kufunga siku leo, siku ya 9 ambayo ni leo siku ya 9 ambayo ni leo Ijumaa, na siku ya 10 kesho Jumamosi, na siku ya 11 ambayo itakuwa ni siku ya Jumapili. Sheikh anasema wa hadha a'la almaratibi, na daraja hii ndio daraja ya juu. Kwa sababu gani? Anasema kwa sababu unapofunga siku tatu, kwanza utakuwa umepata suna ya kufunga siku tatu ambazo alikuwa anafunga Mtume na amehimiza watu wafunge siku tatu katika kila mwezi. Kwa hiyo katika mwezi huu wa Muharram ukifunga hizi siku tatu utakuwa tayari umepata fadhila za kufunga siku tatu, lakini pili utakuwa umepata fadhila za kufunga siku ya Ashura. Daraja ya pili ni kufunga siku ya 9 na ya 10, yani leo na kesho. Kwa sababu Mtume alisema baada ya kuelezwa kwamba Mayahudi wao walikuwa wanafunga siku ya 10 tu, na Mtume alikuwa anapenda kuwakhalifu Mayahudi, akasema la in baqitu ila qabilin la asumanna tasi'a, ikiwa nitabakia mpaka mwakani nitaifunga Ashura siku ya 9 na ya 10. Lakini Ashura ya mwaka uliokuja mbele haikumkuta Mtume, Mtume akawa amefariki. Lakini ametoa maelekezo kwamba tunatakiwa kuwakhalifu Mayahudi, tufunge siku moja kabla yake au na siku moja baada yake, kwa maana ya kwamba daraja ya tatu ni kufunga siku ya 10 na ya 11 ambayo ni kesho na kesho kutwa, Jumamosi na Jumapili, au yaumul ashir, au kuifunga daraja ya 4 na ya mwisho ni kuifunga siku ya 10 ambayo ni ya kesho tu, na hii unakuwa hujaitofautisha funga yako na funga ya Mayahudi. Kwa hiyo hii funga nayo pia Waislamu wanatakiwa waelewe na wajue kwamba ina malipo makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wafunge kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kama hukujaliwa kufunga leo, basi utafunga Kesho na kesho kutwa, ili uweze kuwakhalifu Mayahudi. Kwa hiyo miongoni mwa funga ambazo ni karaha ni mtu kuifunga siku ya Jumamosi kwa ajili ya kuiadhimisha Jumamosi. Nne, funga ya nne ambayo ni haramu kufunga, taharimu siyami yaumi shakki, uharamu wa kufunga siku ya mashaka. Wa huwa yaumu 30 min Sha'bana, nayo ni siku ya 30 katika mwezi wa Sha'ban. Idha kana fi samai ma yamna'u ru'yata alhilali, ikiwa mbingu kuna kitu ambacho kinazuia kuonekana mwezi, ima mawingu au vumbi. Fa in kanat as-sama'u sahawa, ikiwa mbingu itakuwa iko safi, fala shaka, hapo patakuwa hakuna shaka. Wa dalilu tahrimihi, na dalili ya uharamu wake, hadithu Ammari ibn Yasiri radhiyallahu anhu qala, na hadithi ya Ammari anasema, man swama al-yawma alladhi yashukku fihi, man swama al-yawma alladhi, mwenye kufunga siku ambayo yushakku fihi, kuna shaka ndani yake, faqad aswa Abal Qasimi, atakuwa amemwasi Aba al-Qasimi ambaye ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waliqaulihi sallallahu alayhi wasallama, na kwa kauli yake Mtume aliposema, la yataqaddamanna ahadukum ramadana biyawmin bisawmi yawmin au yawmaini, asitangulie mmoja wenu kuifunga Ramadhani kwa siku moja au kwa siku mbili. Kuna baadhi ya watu wana tabia, mtu anakwambia ngoja nianze kufanya mazoezi ya funga kabla Ramadhani haijafika, anaanza kufunga ima ni siku moja au ni siku mbili. Mtume amekataza usiitangulie kufunga Ramadhani kwa siku moja au kwa siku mbili, subiri Ramadhani ifike kisha utaanza kufunga. Illa an yakuna rajulun kana yasumu saumahu, isipokuwa mtu ambaye alikuwa anafunga zake anafunga. Mfano labda mtu anafunga funga ya Daudi au anafunga siku ya Alhamis na Jumatatu, ni utaratibu wake. Na kabla ya Ramadhani siku moja kuna siku ya Jumatatu ambayo utaratibu wake ni kufunga. Hapa itakuwa hakuna ubaya, atafunga kwa sababu yeye anafunga ile funga yake ambayo anafungaga, hafungi funga ya kuanza mazoezi ya Ramadhani. Falyasum dhalika alyawma, mtu kama alikuwa na ada yake na utaratibu wake wa kufunga, afunge siku hiyo ambayo alikuwa akifunga. Walmaana la yataqaddam ahadu ramadana, asitangulie mmoja wenu asitangulie mmoja wenu kuitangulia Ramadhani, bisaumi yaumin, kwa kufunga siku moja kabla ya Ramadhani. Yuaddu minhu biqasdi al-ihtiyati, au akawa anakusudia, anachukua tahadhari, ngoja bwana nifunge leo, tuko mwisho wa Shaaban, isije ikawa kesho ni Ramadhani. Yani yeye hajafuatilia taarifa za mwandamo wa mwezi, asema ngoja nifunge, tukiamka asubuhi watu wameuona mwezi wamefunga, nitaendelea nafunga. Nikiona labda hawajafunga basi mimi nitafungua. Funga ya namna hiyo ni haramu. Mtu anatakiwa afuatilie taarifa za mwezi, afunge akiwa na uhakika kwamba mwezi umeandama, na kama haujaandama basi atakuwa si mwenye kufunga, asifunge kwa shaka. Fa inna sawmahu murtabitun birru'ya, hakika funga yake inafungamana na kuonekana kwa mwezi. Fala hajata ila takallufi, hakuna haja ya kujilazimisha na kufunga na hali ya kuwa mwezi haujaandama. Amma man kana lahu wirdun yasumuhu, ama yule ambaye alikuwa na utaratibu wake wa kufunga, fala shay'a alaihi, hatokuwa na ubaya wa kufunga katika siku hiyo, kwa sababu ni utaratibu wake wa kufunga. Lianna dhalika laysa min istiqbali Ramadhana, kwa sababu funga hiyo sio makusudio yake kwa ajili ya kuupokea mwezi wa Ramadhani na kuanza kufanya maandalizi. Wayustathna Min dhalika aidan, na inavuliwa vile vile makatazo hayo ya kufunga siku moja kabla ya Ramadhani na au siku mbili kabla ya Ramadhani, alqada'u wan-nadhru, kulipa na nadhiri. Yawezekana labda mtu akawa analipa Ramadhani iliyopita, ana madeni anadaiwa, au alikuwa anafunga ya nadhiri, liwujubihima, kutokana na uwajibu wake. Kwa hiyo mtu kama alikuwa na deni anaruhusiwa kulipa kabla ya Ramadhani kuingia kidogo. Khamisan, yahrumu sawmu yawmai al-eidaini, miongoni mwa masiku ambayo ni haramu kufunga ni haramu kufunga katika siku mbili zaidi. Lihadithi Abi Sa'id al-Khudri, kwa ushahidi wa hadithi Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anasema, naha an-nabiy sallallahu alayhi wasallama an sawmi yawm al-fitri wan-nahri, amekataza Mtume sallallahu alayhi wasallama kufunga siku ya Eid al-Fitri na kufunga siku ya Eid al-Adha, ile Eid ya kuchinja. Wal hadithi Umara ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, na kutokana na hadithi ya Umar ibn al-Khattab radhi za Allah ziwe juu yake amesema, hadhani yaumani, hizi siku mbili, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an siyamihima, amekataza Mtume kufunga siku hizi mbili. Yaumu fitrikum min siyamikum, siku ya kufungua kwenu kutokana na funga yenu ya mwezi wa Ramadhani. Wal yaumul akharu taakuluna fihi, na siku nyingine ni ile siku ambayo mnakula ndani yake, min nusukikum, kutokana na ibada yenu ya kuchinja, kutokana na vichinjwa vyenu ambayo ni Idu al-Adha. Sita na ya mwisho, yukrahu saumu ayami tashriq, ni karaha kufunga masiku ya kutanda nyama, ayamu tashriqi, wa hiya thalathatu ayami ba'da yaumi nahari, nayo ni masiku matatu baada ya idi ile ya kuchinja ambayo ni siku alhadi ashara, siku ya 13, siku ya 11, wa thani ashara na 12, wa thalithu ashara na 13. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam anha, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema kuyaelezea masiku hayo, anasema ayamu aklin wa shurbin wa dhikrin lillah azza wa jalla. Ayamu tashriqi ni masiku ya kula na kunywa na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Walqaulihi, na kwa kauli yake Mtume aliposema yaumu Arafa, siku ya Arafa, wa yaumu nahari, na siku ya kuchinja, wa ayamu tashriq, na masiku matatu baada ya Idi. Anasema iduna ahlul islami, hiyo ni idi yetu watu wa Uislamu. Wa hiya ayamu aklin wa shurbin, nayo ni masiku ya kula na kunywa. Warukhisa fi siyamiha lilmutamatti'i, na ameruhusiwa kuyafunga masiku hayo kwa mtu ambaye amefanya hija ya tamattu'i, walqarini, na aliyefanya hija ya qirani, idha lam yajida thamana alhadi, ikiwa watakuwa wamekosa thamani ya kununua mnyama, wanaruhusiwa wao kuyafunga masiku hayo. Lakini watu wakiwa hija wao hawatakiwi kufunga kabisa masiku hayo, hawatakiwi kufunga siku ya Arafa, wala hawatakiwi kufunga siku ya Idi, wala katika yale masiku ya ayamu tashriqi. Wanatakiwa wale na wanywe ili waweze kupata nguvu ya ibada. Lakini siku ya Arafa kwa wale ambao hawako hija ni suna kwa wao kufunga. Lihadithi Aisha wa Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, kwa hadithi iliyopokelewa na Aisha na Ibn Umar wamesema, lam yurakhis fi ayami tashriqi an yasumna, haikuruhusiwa katika siku tatu zile baada ya Idi, haikuruhusiwa kufunga, illa liman lam yajid alhadiya, isipokuwa mtu ambaye hakupata mnyama, yeye ndo anaruhusiwa kufunga katika masiku hayo. Darsa yetu ya leo ilikuwa inahusu masiku ambayo ni karaha kufunga na masiku ambayo ni haramu kabisa kufunga. Nafikiri watu watakuwa wameyaelewa.
Na kwa kupitia darsa yetu ya leo tukumbushe tu kwamba watu wanatakiwa kufunga siku ya Ashura, Ashura ambayo watu wengine wanaitumia kwa kuzua mambo mengi katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wengine wanatembea mabarabarani wakiwa miguu chini, wengine wanajipiga, wengine wanafanya mambo mengi ambayo hayajaelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama, lakini sisi tumeelekezwa na Mtume kwamba siku ya Ashura ni siku ya kufunga. Hivyo basi watu wafunge kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa darasa yetu kwa leo. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.